Wafanyakazi wanaofanya kazi hapa Coca-Cola Kwanza Limited Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Amekuwa akipata Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, mimi naibu waziri pia nimekuwa nikipata ujumbe, wakati mwingine simu zinapigwa, lakini pia kupitia maafisa wetu wa mkoa napo wamekuwa wakipata taarifa mbalimbali. Yapo malalamiko ya kuhusu kufukuzwa kazi pasipo kufuata utaratibu, yapo malalamiko ya kuhusu kazi kufanyishwa kazi ambazo ziko nje ya mkataba. Zipo taarifa zinazosema kuna malalamiko ya kuhusu unyanyasaji wa wafanyakazi. Zipo taarifa zinazoongelea kuhusu compliance ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, lakini pia wapo wanaodai kuhusu masuala ya NSSF. Malalamiko haya yamebaki kuwepo, na sisi ndio serikali tuna wajibu wa kusimamia maslahi ya mfanyakazi katika nchi hii. Nasimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyeniteua, lakini kwa kumsaidia kazi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye dhamana ya masuala ya haki na usalama na usimamizi wa sera na sheria iko chini ya ofisi yake. Kwa hiyo tukisikia malalamiko yoyote nchini yanayohusu kazi, yanayohusu ajira, malalamiko yoyote yanayohusu watu kutokutendewa haki kwenye maeneo ya kazi, kutokuwa salama kwenye maeneo ya kazi au kutokuwa na afya njema kwenye maeneo ya kazi, manyanyaso kazini na changamoto nyingine zote zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, wajibu wetu sisi kusimamia. Hawa watumishi wa Bonite Bottlers niliozungumza nao hawakuwa wazi sana katika kuwa huru kusema. Nimezunguka mpaka kila mmoja namshika begani na namwambia aseme yale ambayo tukiwa kule mbali wanayasema, lakini hata mmoja kujitokeza kusema. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha mbinu, nikatumia mbinu za medani. Nimewaandikisha wote, nikakata kura na wameandika kama kura za maoni na kueleza uhalisia wa mambo yanayoendelea. Sasa mwanzo hawakusema kitu, lakini karatasi zinasema na zimeeleza maelezo mengi, na kila mmoja ameeleza changamoto wanazozipata hapa kazini. Kuna job titles, wengine wanafanya kazi ni clerks tu, lakini wanapewa titles za tofauti tofauti pamoja na wengine wageni. Sawa? Kwa hiyo wageni inaweza kawa sio na sifa ya elimu hiyo, lakini ndio wameeleza hapa. Lakini anabandikiwa tu cheo fulani, lakini akifanani na elimu yake alionayo. Hakuna overtime, unafanya hadi masaa ya baadaye, lakini pengine malipo ni changamoto. Swala la overtime ni tatizo. Kwa hiyo andika overtime. Msiandike maelezo mengi historia, andika jot down outline. Swala jingine huyu anasema usalama, mpaka kupata umeomba mara 100 kama ni vifaa vya usalama, ili mpaka uje upate mpaka uombe mara 100. Masuala ya NSSF, kufuatilia mafao, utazungushwa hadi unakata tamaa. Ili la NSSF mnawazungusha mpaka wanakata tamaa, tutajua undani wake. Chakula cha usiku tunapikiwa kama hawataki, labda pengine hakina ubora. Ruhusa ya kuuliza ni kosa, Ukiuliza unafukuzwa. Tumeyabaini haya tuliobaini. Sasa kwa sababu matatizo yote tumeshayabaini hapa, kinachofuata sasa ni maelekezo. La kwanza, ndani ya siku 30 kuanzia leo, wafanyakazi nyinyi wote muangalie utaratibu, hamlazimishwi, lakini utaratibu wa kujiunga na chama cha wafanyakazi pale mnapoona inastahili. Agizo langu la pili, yale yaliyoelezwa kuhusu NSSF, meneja wa NSSF mkoa Kilimanjaro, nenda ukayashughulikie na uniletee taarifa ndani ya siku 7 namna gani umeyashughulikia yale malalamiko yaliyoelezwa elezwa. Nadhani umeyachukua yote, yako humo. Unipe taarifa namna gani mmeyashughulikia, ikiwa ni pamoja na kukaa nao na kuwapa elimu pia ya kujiunga na kadhalika. Sio kama wote wamejiunga. Kwa kuwa nimefika mimi leo hapa, Na haya ndiyo tuliyoyapokea. Ni matarajio yangu kwamba wakati ripoti hiyo inakuja itakuwa inaeleza namna pia ya utekelezaji. Kwa maana hiyo, katika kipindi chochote, wakati wowote huko mbeleni, aidha ni mimi au mtu mwingine yoyote kwenye wizara hii atakuja kukagua haya ambayo tumekubaliana kwa siku ya leo, kufanya ukaguzi maalum kama maagizo yangu yametekelezwa. Na maagizo haya ninayatoa kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, waziri mwenye dhamana Mama Jenista Mhagama, waziri wetu, waziri mkuu mwenyewe ambaye anasimamia masuala yote ya sera na sheria za kazi, na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya, hili la nne nalo lisema haya, kama kwenye viwanda vingine pia nchini kuna haya yanayoendelea. Ni agizo la wizara kwamba mamlaka za wilaya na mikoa, kuwa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa watusaidie kwenye hayo maeneo kufika na kufanya vikao na wafanyakazi kabla ya sisi pia wizara hatujatoka. Hatuwezi kwenda nchi nzima, tutafanya sampling, lakini kwenye maeneo yao ya utawala washughulikie haya mambo ili tusiwe na migogoro wala na changamoto za wafanyakazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.